Tanzania, baadhi ya wakazi wa kata ya Nyangamara mkoani Lindi wamelalamikia huduma hafifu na lugha zisizoridhisha, ikiwemo kukosekana kwa usafiri katika kituo cha afya cha Nyamangara katika halmashauri ya wilaya ya Lindi. Hayo yamefahamika katika wiki ya uhamasishaji wa kitaifa wa jamii kujiunga na mfuko wa afya ya jamii CHF, ambapo kaya 221 zimejiunga papo kwa papo. Wakizungumza na Channel 10, baadhi ya wakazi waliojitokeza katika uzinduzi huo wamefichua kuwa ukosefu wa dawa na changamoto nyingine kadhaa wanazozipata ndiyo sababu inayochangia jamii kutohamasika kujiunga na mfuko huo.
Tumeanza kukaa enzi na enzi, Mtimba hakuna hospitali. Tunaitegemea hospitali hapa kituo cha afya Nyangamara, lakini tunapofika hapa kwanza mganga mkuu anatunyanyasa sana.
Mtoto wetu mgongoni ana malaria, umefika pale amepinduka, mganga zamu pale ndani hayupo hospitali, baba anayelinda anaenda kumgongea nyumbani kwake. Akienda kumgongea anaambia subiri nakuja, subiri, anakaa kwa muda anayetaka yeye. Akifika huyu mtoto ameanza saa ngapi? Saa hizi tu ndo amepinduka. Kitu kama hicho hakuna, subiri mimi niende nikanywe chai.
Kama vile vile kusema mwenzangu sema kama unaumwa wanakuambia nenda huko katika maduka mpate dawa. Kama unaenda hospitali upate kitu, ndio unarudi na homa tu, hakuna lolote. Sisi tunalalamika kabisa, kwani vipi?
Nimeingia mimi mwenyewe tu hodini, sikumkuta mganga pale. Mimi kuingia kutulia kimya, alipofika mganga akanikuta hivi vipi, nikasema mimi najisikia machungu, unaona. Haya, akapumzike, mimi nikaenda kupumzika. Na kweli pale mimi nikajifungua. Baada ya kujifungua nimepata watoto wawili. Unaona? Wamejua kujifungua tu kunitoa hodini kwa kwenye kujifungua kunipeleka chumba cha mapumziko, sikumuona tena mganga hata mmoja. Unaona? Mpaka kwa siku ya pili imefika mpaka kwenye saa 4 sijamuona mganga. Mimi nikasema mazingira hapa niende nyumbani.
Kufuatia malalamiko ya wananchi uliyoyasikia hapo, Channel 10 ilimtafuta mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Oliver Vangunge ili kupata ufafanuzi wa malalamiko hayo ya wananchi, na huyu hapa Oliver Vavunge.
Hizo changamoto za kituo cha afya Nyangamara tulishaletewa ofisini. Mkurugenzi mtendaji nikishirikiana na Mheshimiwa DC tulifika hapa mara tatu na kufanya mkutano na wananchi. Tulisikiliza kero zao ambazo zilikuwa zinahusu uzoroteshaji wa huduma za afya katika kituo cha afya Nyangamara. Tuliwasikiliza wananchi kero zao, tuliwasikiliza watumishi kero zao, lakini ambacho tulija tukakigundua, tuligundua kwamba kuna kukosekana kwa mawasiliano yaliyothabiti kati ya watumishi na wananchi wa Nyangamara.